Leo ni mwisho wa kuishi mimi kwenye hii dunia. Acha niwache wanaostahili kuishi waishi kwa furaha. Ee Mungu wangu, naomba nisaidie. Na unisamehe makosa yangu mimi.
Chenga, unajua kabisa nina matatizo ya msiba wa mme wangu mpenzi, halafu bado na wewe unataka kuletea matatizo mengine tena jamani? Hapana, kwa kweli hapana, nioneni huruma basi.
Dada, haiwezekani. Yaani mtu anamharibu mjomba wangu, alafu mimi niko tu nilifumbia ili macho kweli? Haiwezekani.
Kwa hiyo unataka kufanya nini, Chenga?
Dada, yaani leo ni lazima lijulikane moja. Mimi niende jela, yeye aende monchwari.
Mama, Dasa anataka kujiua.
Unasemaje?
Me and you, yani ni
Hivi huyu atakuwa ameenda wapi muda huu? Maana nitakuwa na furaha ishu wangu ikifanikiwa. Nitakuwa na furaha sawa pindipo nikifanikiwa, maana ndoto yangu kuishi maisha mazuri kama watu wengine, kwa sababu natamani siku moja Sara ndo awe mke wangu halali. Ewe Mungu, naomba unisaidie kwenye hili.
Vipi kijana, mbona nyumbani kwangu alafu pia asubuhi asubuhi bila taarifa?
Kaka Abi, mimi nimekuja kusikiliza hiyo issue tayari, kwa sababu mimi nimeshajipanga kila kitu kakaangu.
Sasa bwana mkubwa, mbona nakurupuka kila siku?
Kukurupuka ina maana mimi kufika mapema hapa kaka Abi imekuwa ndo kosa langu.
Hilo ni jibu tosha. Ah, nao nimechoka, wacha nikapumzike.
Jamani, aseme kuwahi mapema hapa kuja kusikiliza hicho kitu, ananiambia mimi nimekurupuka. Sasa mimi kosa langu liko wapi kuwahi na mapema? Ah, kaka Abi.
Mwanangu, msiba sasa umeshaisha na ni siku ya tatu sasa dada yako hajaonekana na sijui ni wapi alipo. Kiukweli mimi nachanganyikiwa sana.
Ni kweli kabisa mama, kiukweli hatujui hali yake kwa sasa ipoje, maana kama unavyojua alikuwa anataka kujiua yule. Kwa ni bora tukamtafuta, sijui yuko wapi sasa mama, tukamtafuta tu sehemu yoyote ile.
Ni kweli kabisa uyasemayo mwanangu, lakini haya yote yamesababisha mjomba wako Chenga. Laiti kama asingempiga Sara, basi yote haya yasingetokea. Najua mwanangu angekuwepo nyumbani mpaka sasa hivi. Kiukweli mimi nazidi kuchanganyikiwa mama yako.
Mama jamani, tuachane na hayo mambo ya mjomba Chenga, hahusiani na hii mada kabisa tunayoiongea hapa. Sisi hapa swala ni kumtafuta dada Sara mpaka tujue yuko wapi na tujue ana hali gani. Sasa unapomuingizia mjomba Chenga na husiani hapa, hiyo sio vizuri.
Mwanangu, unajua hali yangu ilivyo, kutembea masafa marefu siwezi kabisa. Nafanya yote haya kwa ajili ya mtoto wangu Sara tu na sio vinginevyo.
Sawa mama, usijali kabisa kuhusu hilo. Mimi natambua fika hali yako kwa sasa sio nzuri, ila kwa kipindi hiki kigumu nahakikisha nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka nihakikishe tunampata dada Sara na anarudi katika hali yake.
Sawa tena.
Sai, niseme tu asante kwa kunisindikiza mpaka nimefika nyumbani salama. Kwa kweli sijutii kuwa na rafiki kama wewe.
Zena, usijali, maana ni muda mrefu sana tumekuwa marafiki. Kwa hiyo sasa nadhani hiyo hali ni ya kawaida tu ya mimi kukusindikiza kuleta mpaka hapa, au ni siku ya kwanza mimi kufanyia hivyo? Ila kuna kitu nataka nikuombe Zena, kama hutojali.
Kitu gani tena Sai?
Zena, hakuna kitu kinachoteketeza watu hapa duniani kama mapenzi, na hakuna kitu kinachowaumiza wengi mioyo yao kitu kama mapenzi. Hivyo na mimi nimeumia sana.
Akimaanisha nini Sai?
Nilipenda sehemu, ila sasa huyo binti ananisumbua sana na ananijibu vibaya kila wakati nikikutana naye, na natumaini suluhisho pekee ni wewe Zena, unaweza ukanisaidia.
No. Binti gani tena hiyo Sai anayekuumiza wewe mpaka unachanganyikiwa kiasi hicho, unashindwa cha kufanya mambo yako?
Kuna binti moja hivi mashallah, ni mzuri sana, anaishi hapo nyuma, nahisi unamfahamu vizuri, anaitwa Nurat.
Oh, kumbe unamsemea Nurat yule mfupi anakaa hapo nyuma?
Ndio.
Basi sawa, wewe usijali, mimi nitaenda kuongea naye, nitamwelekeza kila kitu.
Ila naomba unavyoenda uende pole pole, kwa sababu juzi tu tumetoka msibani. Kwa hiyo asije akakujibu majibu mabaya nayo ukajisikia vibaya. Kwa hiyo naomba uende kwa tahadhari Zena.
Msiba?
Eh, msiba eh.
He, nani tena mfariki?
Alifiwa na baba yake.
Jamani, pole yake. Ila sasa mimi nimekuelewa. Wewe usijali kufiwa.
Sawa, nafurahi kama utalizingatia na kulifanyia kazi Zena.
Eni moyo wangu unanisuta na najutia kwa nini nilikufanyia vile.
Haijalishi umenifanyia kitu gani, na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza, na hii yote ni kwa sababu namheshimu kila mmoja aliyekuwepo katika hii dunia, hata kwa yule ambaye alikuwa ameweza kunikosea. Labda nikuulize swali Sakina, unakisikia hicho kitu ambacho unachokizungumza?
Na tumefikia kwa tena kipenzi?
Umenihitaji?
Kipenzi.
We mwanamke, naomba uishie hapo hapo, tena usiongeze hata spelling moja ya maneno. Nadhani utakuwa umenielewa, si ndio?
Henieni, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha na naomba unisamee mpenzi wangu, na niko tayari kufanya kitu chochote kile, lakini naomba unisamee. Hivi Henieni, unataka kuja kusikia nimefariki ndio ufurahi, si ndio?
Tatizo sio mimi, tatizo ni hisia.
Hapana mamangu, usifanye hivyo mamangu. Na unajua haya yote nimeyafanya kwa sababu ya kibinadamu. Kusema kweli, ulofanya aliniumiza sana moyo wangu, lakini haimaanishi kuwa sikupendi. Mimi nakupenda sana Sakina, tena sana.
Muongo, unaniongopea au nipendi tena?
Haki ya Mungu na mtume, tena mimi nakupenda. Na kwa kuthibitishia hili, acha sasa hivi nielekee zangu kwenye harakati, ila baadaye njoo nyumbani.
Sawa.
I love you.
Tatizo sio mimi, tatizo ni hisia zetu, ndo maana tunashindwa kujizuia. Oh, mapenzi hayafichiki kwa mtu nampenda. Kweli ni upendo wetu, mimi na wewe, nakupenda sana wewe, wa ndoto zangu, yani mimi na wewe kwenye maisha yetu yote, bado nakupenda mpenzi wangu, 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 bado.
Yote mwanangu, tumemtafuta sana dada yako bila mafanikio yoyote. Tumezunguka huku na huku, lakini hatujafanikiwa kuona hata sura yake. Kiukweli mwanangu, mimi nazidi kuchanganyikiwa, sielewi hata tufanye nini. Hebu jaribu hata kunishauri basi mwanangu.
Ni kweli mama, lakini kinachotakiwa hapa, hawataki kukata tamaa kabisa. Tunatakiwa tujitahidi mpaka tuhakikishe tunampata, kwa sababu mimi naamini yuko sehemu na yuko salama kabisa mamangu.
Nurati mwanangu, Sara angekuwa salama basi angerudi hata nyumbani mwanangu, hanaga hizo tabia za kaa huko sana. Kiukweli mama yako mimi nazidi hata sielewi, nazidi kuchanganyikiwa kabisa. Yani tumbo linaniuma mwanangu, tumbo la uzazi linauma, hata sielewi nifanye nini.
Mama, usichoke. Yaani kinachotakiwa hapa, twende tu kumtafuta dada Sara. Mimi mwenyewe siwezi kuwa na amani kama dadangu hajarudi nyumbani. Kwa hiyo ni bora tukakazana tumtafute, kwa sababu kama yupo sehemu, nina uhakika atarudi nyumbani.
Ni sawa mwanangu, unanipa maneno ya matumaini. Sasa sijui hapa tupishane njia, wewe uelekee huku na mimi nielekee huku, tutakutana huko mbele kwa mbele, au unaonaje mwanangu? Lakini sio uende ukafata mambo mengine. Nenda kamtafute dada yako, hakikisha unarudi naye, na mimi naumiza kichwa kwenda kumtafuta huko, nikimpata nirudi naye nyumbani. Usiende kufanya mambo ya ajabu mwanangu, mnanielewa?
Hivi mama, yaani unahisi kabisa kwa hali hii iliyopo sasa hivi mimi naweza nikaenda sehemu nisimame njiani?
Yaani niache matatizo ya kumtafuta dadangu nikasimame na mtu njiani? Hicho kitu hakiwezekani kabisa mama. Mimi naenda huko, sitasimama sehemu mpaka nihakikishe nimpate dada Sara.
Sai, mbona kupigia simu hata hupatikani?
Sipatikaniki tena? Okay, ni mtandao kidogo umecheza, maana hata network haiko sawa hapo kwenye simu yangu.
Oh, sawa. Lakini tuachane na haya. Mimi nilienda pale kwa kina Nurati kama ulivyonielekeza, ila nimefika pale sijakuta mtu hata mmoja. Pia na nyumba ilikuwa imefungwa na sijajua cha ameelekea wapi. Nikaona ni vyema nikufuate nikuelekeze.
Oh, sawa Zena. Wakati mwingine ukibahatika kuonana naye au hata kufika pale kwao, usisahau kufikisha taarifa yangu ile ambayo niliyokuambia hapo awali.
Sawa, lakini Sai, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi Sai, unajua mimi toka nimefika hapa nampigia Nilo hapatikani. Sasa sijajua ni amebadilisha namba, yaani hata sielewi. Yaani najikuta tena kuwa sipo sawa kabisa.
Hivi Nilo unayemzungumzia ni Nilo huyu huyu wa mtaani au ni Nilo yupi?
Nilo huyo huyo unaofahamu wewe.
Nilo amezama kimapenzi na dada yake Nurati, yaani Sara. Hata mtoto mdogo ukimuona ukimuulizia lazima atakwambia.
Sai, unachokisema unakimaanisha kweli?
Ya, Zena, kuna siku nishawahi kukutania toka tumeanza urafiki wetu mimi na wewe?
Tatizo sio mimi, tatizo ni hisia zetu, ndo maana tunashindwa kujizuia. Oh, mapenzi hayafichiki kwa mtu nampenda. Kweli ni upendo wetu mimi na wewe, nakupenda sana wewe wa ndoto zangu, yani mimi na wewe kwenye maisha yetu yote, bado nakupenda mpenzi wangu, bado.
Wow. Irene, asante sana kwa hii zawadi ambayo umenizawadia. Yaani ndoto yangu siku moja ilikuwa ni kukutana na wewe. Nimekutana na wewe, nimejiona ni mtu wa tofauti sana, zaidi ya sana. Yaani kwa kweli wewe ni mtamu, wewe ni mzuri.
Sawa mpenzi wangu, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Lakini Nilo, mimi nikwambie tu kitu. Nimetokea kukuamini sana na nimekupa nafasi kubwa kwenye moyo wangu. Labda tu nikwambie, naomba isije ikatokea hata siku moja ukaniumiza moyo wangu. Sihitaji kuumia wala sihitaji kujutia kwa nini nimekutana na wewe. Nakuomba sana tena.
Irene, hivi unahisi mimi naweza kukuacha katika maisha yangu? Wewe ni sawa na mzazi kwangu, na kama unavyojua mzazi akikosewa na mtoto wake hampigi wala hamfukuzi nyumbani kwake, anamrekebisha alimradi kwa sawa. Na wewe kwangu ni sawa na kitu kizuri ninachokipenda, kwa hiyo nitaendelea kukupenda, nitakupa kila kitu ambacho unastahili kupewa katika maisha yako, alimradi tuendelee kuishi mimi na wewe Zena.
Sawa mpenzi wangu.
Alafu Zena, wewe kwangu ni sawa na kioo. Kwa hiyo siwezi kwenda safari yangu yoyote kama sijaangalia kwenye hicho kioo.
Kwa hiyo nitakienzi kioo changu, kukitunza na kukilinda, ili mradi kisije kikavunjika. Nakupenda sana malkia wangu.
Tatizo sio mimi, tatizo ni hisia zetu, ndo maana tunashindwa kujizuia. Oh, mapenzi hayafichiki kwa mtu nampenda, kweli ni upendo wetu mimi na wewe.
Enieni, naamini yale yote niliyokufanyia utakuwa umeshanisamehe tayari.
Yeah. Tena nimekusamehe kwa moyo mmoja mpenzi wangu, alafu naachaje kusamehe kwa raha zote hizi ambazo ulizonipa, kwa maana nimeenjoy kwelikweli eh.
Niliyafanya yale yote kwa sababu ya kulinda upendo wangu kwako, na ndio maana nilifanya vile mpenzi wangu. Naomba unisamehe.
Usijali, labda nikwambie kitu kimoja Sakina, yaliyopita si ndwele, sasa hivi inabidi tugange yajayo. Alafu hata mimi mwenyewe nilikuwa kila nikikaa, kila nikiwaza, akili yangu na kuona wewe tu. Kuna muda nilikuwa najutia, lakini ndio hivyo, nilikuwa nashindwa kujishusha. Kwa hiyo muda wote nilikuwa nakuombea waje kuniomba hata samahani, nimeturudiana. Nashukuru kwa hilo kusema kweli.
Kweli baby?
Kabisa.
Can you kiss me?
Yeah, kiss me. Mama yangu we. Sasa huyu atakuwa ni nani tena anayegonga? Isije ikawa kimeo hiki.
Unaweza ukaniambia ni nani anayepiga hodi?
Penzi changu, mimi nadhani kwamba atakuwa baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba?
Ndio.
Sawa, nitaenda kumfungulia mimi.
Hebu acha niende nitamfungulia.
Acha niende nikamfungulie mimi. Na kama madeni yote mimi nitayalipa.
Me and you, yani ni mimi na wewe tunapendana, tumekeana.